Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea mbele kwa kusoma kitabu cha Waamuzi, ni moja ya vitabu vya kihistoria, na leo tunasoma sura ya 17 na ile sura ya 18. Tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena ambao unatuunganisha watoto wako kwa ajili ya kuendelea kusoma neno lako la uzima. E Bwana, tunaamini upendo wako uko na sisi hapa, hekima yako pamoja na neema yako. Tunaamini Mungu vinaendelea kutufunika na vinaendelea kutusimamia katika utukufu wa jina lako. Tunaomba msamaha Bwana, maeneo yote ambayo tunakosea, tunaomba Mungu tusamee na utuhurumie. Tunaomba Mungu turehemu na utuoshe kwa damu yako ya thamani, ili tuendelee kuwa safi sawasawa na mapenzi yako. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu uwe na sisi, upate kutusimamia, upate kutuongoza, ili Bwana tunaposoma neno lako la uzima, hekima yako iwe na sisi na nguvu zako pamoja na upendo wako, ili neno lako ili liendelee kutujenga na kutuimarisha, ili sote tuendelee kutiwa nguvu na tuendelee kufanywa upya ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Waamuzi, ambapo tutasoma leo sura ya 17 na ile sura ya 18, ambapo katika sura ya 17 ya kitabu cha Waamuzi tutasoma juu ya habari ya nyumba ya miungu ya Mika. Habari ya nyumba ya miungu ya Mika. Lakini pia tutaangalia katika sura ya 18 ambapo kwenyewe tutasoma juu ya Wadani wanatafuta makao. Lakini pia tutaangalia juu ya Wadani wanahama. Ili ni kabila la Dani. Pia tutaangalia juu ya mji wa Laisha unatwaliwa, Wadani wanakaa humo na kujenga patakatifu pake. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Waamuzi 17 na 18.
Mlango wa 17. Wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima ya Efraimu, ambaye jina lake alikuwa akiitwa Mika. Naye akamwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizonyang'anywa, ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama, ninazo mimi hizo fedha, ni mimi niliyezitwaa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Mama yake akasema, mimi naziweka fedha hizi kabisa ziwe wakfu kwa Bwana, zitoke mkononi mwangu kwa ajili ya mwanangu, ili kufanya sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu. Basi kwa hiyo nakurudishia wewe. Basi hapo alipomrudishia mama yake hizo fedha, mama yake akatoa fedha 200 akampa fundi mwenye kusubu fedha, naye akafanya sanamu ya kuchonga kwazo na sanamu ya kusubu, ambazo zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika. Basi mtu huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja miongoni mwa wanawe, akawa kuhani wake. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Alikuwako mtu mmoja Hirimu, aliyetoka Bethlehemu Yuda, wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji, katika Bethlehemu Yuda, ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapoona mahali. Akafikilia nchi ya vilima vilima ya Efraimu katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehemu Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka, na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na mtu huyo. Kisha huyo Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi, huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake, Akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema, sasa najua ya kwamba Bwana atanitendea mema, kwa kuwa nina Mlawi kuwa kuhani wangu. Mlango wa 18. Mlango wa 18. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Tena siku hizo kabila ya Wadani wakajitafutia urithi wapate mahali pa kukaa, maana hata siku hiyo urithi wao haujawaangukia kati ya kabila za Israeli. Basi wana wa Dani wakatuma watu wa jamaa zao, watu watano katika hesabu yao yote, watu mashujaa, kutoka Sora na kutoka Eshtaoli, ili kuipeleleza hiyo nchi, kuiaua. Wakawaambia, haya, endeni mkaikague nchi hii. Basi wakafikilia nchi ya vilima vilima ya Efraimu, hata nyumba ya huyo Mika, wakalala huko. Basi hapo walipokuwa karibu na nyumba ya Mika, wakatambua sauti yake huyo Hirimu, huyo Mlawi. Ndipo wakageuka wakaenda kuko na kumuuliza, Je, ni nani aliyekuleta wewe huku? Nawe wafanya nini mahali hapa? Una kazi gani hapa? Naye akawaambia, hivi na hivi ndivyo alivyonifanyia Mika, ameniajiri nami nimekuwa kuhani wake. Nao wakamwambia, tafadhali tutakie shauri la Mungu, ili tupate kujua kwamba njia yetu tuiendayo itafanikiwa. Kuhani akawaambia, haya, endeni na amani, njia mnayoiendea ni mbele za Bwana. Ndipo hao watu watano wakaenda zao, wakafika Laisha, wakawaona wale watu waliokuwa ndani yake, jinsi walivyokaa salama salmini, kwa mfano wa wakaavyo hao Wasidoni, wenye starehe na hifadhi, kwa maana hapakuwa na mtu katika nchi hiyo aliyekuwa na amri, aliyeweza kuwatweza katika neno lolote. Nao walikuwa wambali na hao Wasidoni, wala hawakuwa na shughuli na mtu yoyote. Kisha wakawarudia ndugu zao huko Sora na Eshtaoli. Ndugu zao wakawauliza, haya, mna habari gani? Wakasema, haya, inukeni, twende tukapigane nao, kwa maana tumeiona hiyo nchi, nayo ni nchi nzuri sana. Nanyi je, mwanyamaa tu? Msiwe wavivu kwenda na kuingia, ili mpate kuimiliki nchi hiyo. Hapo mtakapokwenda mtawafikilia watu wakaao salama salmini, na hiyo nchi nayo ni kubwa, kwa kuwa Mungu ameitia mikononi mwenu. Ni mahali ambapo hapana kupungukiwa na kitu chochote kilicho duniani. Basi wakatoka hapo watu 600 waliovaa silaha za vita wa jamaa ya Wadani kutoka Sora na kutoka Eshtaoli. Wakakwea juu na kupiga kambi huko Kiriath-Yearimu katika Yuda. Kwa sababu hiyo wakaita mahali pale jina lake Mahane-Dani hata hivi leo. Tazama, ni hapo nyuma ya Kiriath-Yearimu. Nao wakapita huko hata hiyo nchi ya vilima vilima ya Efraimu, wakafikilia nyumba ya huyo Mika. Ndipo hao watu watano waliokwenda kuipeleleza nchi ya Laisha wakajibu na kuambia ndugu zao, Je, ninyi mwajua ya kwamba mna naivera ndani ya nyumba hizi, na kinyago na sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu? Basi sasa fikirini iwapasayo kufanya. Basi wakageuka wakaenda kuko, wakafikilia nyumba ya huyo Hirimu Mlawi, hata hiyo nyumba ya Mika, nao wakamuuliza habari za hali yake. Hao watu 600 wenye kuvaa silaha zao za vita, waliokuwa ni wana wa Dani, wakasimama penye maingilio ya lango. Na hao watu watano waliokwenda kuipeleleza hiyo nchi wakakwea juu, wakaingia ndani na kuitwaa hiyo sanamu ya kuchonga na hiyo naivera na kile kinyago na hiyo sanamu ya kusubu. Na huyo kuhani akasimama penye maingilio ya lango pamoja na hao watu waume 600 wenye kuvaa silaha za vita. Nao hapo walipoingia ndani ya nyumba ya Mika na kuileta hiyo sanamu ya kuchonga na hiyo naivera na kile kinyago na hiyo sanamu ya kusubu, huyo kuhani akawauliza, Je, mwafanya nini ninyi? Wao wakamwambia, Nyamaza wewe, weka mkono wako kinywani mwako, uende pamoja nasi, uwe kwetu baba tena kuhani. Je, ni vyema kwako kuwa kuhani kwa ajili ya nyumba ya mtu mmoja, au kuwa kuhani kwa ajili ya kabila na jamaa katika Israeli? Huyo kuhani moyo wake ukafurahi, Naye akaitwaa hiyo naivera na kile kinyago na hiyo sanamu ya kuchonga, akaenda katikati ya hao watu. Basi wakageuka wakaenda zao, lakini watoto wadogo na wanyama wao wa mifugo na vyombo vyao wakawatanguliza mbele yao. Walipokuwa wamekwenda kitambo kizima kutoka nyumba ya Mika, wale watu waliokuwa katika nyumba zilizokuwa karibu na nyumba ya Mika walikutana, wakawaandama na kuwapata hao wana wa Dani. Wakawapigia kelele wana wa Dani, nao wakageuza nyuso zao na kumwambia Mika, una nini wewe hata ukaja na mkutano namna hii? Akasema, ninyi mmeichukua miungu niliyoifanya na huyo kuhani, nanyi mmekwenda zenu, nami nina nini tena? Basi imekuwaje ninyi kuniuliza, una nini wewe? Hao wana wa Dani wakamwambia, hiyo sauti yako isisikiwe kati yetu, wasije walio na hasira wakakuangukia, nawe ukapotewa na uhai wako pamoja na uhai wa watu wa nyumbani mwako. Basi wana wa Dani wakaenda zao. Naye Mika alipoona ya kuwa ni wenye nguvu kumshinda yeye, akageuka akarudi nyumbani kwake. Nao wakakitwaa hicho alichokuwa amekifanya Mika na kuhani aliyekuwa naye, nao wakafikilia Laisha kwenye watu waliokuwa wenye starehe na hifadhi, wakawapiga kwa makali ya upanga, wakaupiga moto mji wao. Wala hakuwako mwokozi, kwa sababu huo mji ulikuwa ni mbali sana na Sidoni, nao hawakuwa na shughuli na mtu awa yeyote. Na mji huo ulikuwa katika hilo bonde lililo karibu na Beth-Rehobu. Nao wakaujenga huo mji na kukaa humo. Wakauita mji jina lake Dani, kwa kuliandama jina la baba yao Dani, aliyezaliwa kwake Israeli. Lakini jina la mji huo hapo kwanza ulikuwa ukiitwa Laisha. Kisha wana wa Dani wakajisimamishia hiyo sanamu ya kuchonga, na Yonathani mwana wa Gershomu mwana wa Musa, yeye na wanawe walikuwa ni makuhani katika kabila ya Wadani hata siku ya kuchukuliwa mateka hiyo nchi. Basi wakajisimamishia hiyo sanamu ya kuchonga aliyoifanya Mika, wakati wote ile nyumba ya Mungu ilipokuwako huko Shilo.